Nam, alasiri njema mpenzi mtazamaji, leo ikiwa ni Jumatano mwezi wa Disemba mwaka 2023, karibu kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Zaidi ya mashirika 8,000 yasiyo ya serikali huenda usajili wake ukafutiliwa mbali na bodi ya mashirika yasiyo ya serikali humu nchini baada ya kukosa kuonyesha matumizi yake ya fedha kama inavyotakikana. Mkurugenzi mkuu wa bodi hiyo Mutuma Nkanata amesema bodi hiyo ilitoa makataa ya siku 21 kwa mashirika hayo, lakini kufikia sasa agizo hilo halijatimizwa.
We have requested that some NGOs that have not complied they have not filed their annual returns. They are not in compliance with our regulations. We have already given them notice, 21 days notice. So far, on average, the number of NGOs that submit returns are 3,000. More than 8,000 have not submitted their returns, or about 8,000. Most likely, if they don't do that, we are going to deregister them. We are going to strike them out of our register. We are going to close their offices and all them. So what we are encouraging and telling the NGOs, those who have not complied, to ensure that they comply with our regulations, they submit their annual returns, they update their offices, they tell us what they are doing, they submit reports in terms of the programs they are doing. There are quite a number of a few organizations that may want to use the sector, on areas that are not good, like terrorism financing, money laundering, it's real. So it's something that we want to ensure that it does not happen here in Kenya.
Naam, na